Tumeweza kuona namna ambavyo klabu ya Simba wamewaondoa baadhi ya makocha ambao walikuwa wapo kwenye benchi la ufundi. Tumeweza kuona kocha magolikipa, kocha viungo, lakini pia skauti, wote hao wakiondolewa ndani ya benchi la ufundi. Hii yote ni kuiweka Simba ambayo itakuwa imara zaidi kwa msimu ambao unafuata, yani wa mwaka 2023 2024, ili wawe kwenye ubora wa hali ya juu zaidi. Sasa licha ya kuwaondoa baadhi ya makocha hao kwenye benchi la ufundi, lakini fahamu kwamba mwalimu Robertinho ataendelea kuwepo ndani ya kikosi hicho. Hivyo tayari kuna baadhi ya majina ya wachezaji ambao alipeleka moja kwa moja kwenye uongozi na kusema kwamba hawa inatakiwa wasajiliwe. Na kwa upande wa klabu ya Simba wameanza kazi hiyo mara moja, na tayari wanakwambia kwamba wameanza kushusha mashine za kubeba ubingwa wa Afrika ama za kufika hatua nzuri kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wameanza na nani na wataishia na nani? Wewe nikwambie tu kwamba subscribe channel hii ya Swahili Media ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia taarifa kiundani hapa. Taarifa ambayo imetolewa hii leo ni kwamba klabu ya Simba tayari wameanza kushusha vifaa vya msimu ujao, ambapo taarifa zinadai kuwa tayari wamemalizana na beki hatari wa kulia, yani beki wa pembeni kulia Kouassi Attouhoula Yao, raia wa Ivory Coast. Yao kwa sasa anaitumikia klabu ya ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast, ambapo inaelezwa kuwa kwa mara ya kwanza kujiunga nayo ilikuwa ni Julai 2017 kabla ya kuachana nayo Januari 16, 2019 na kujiunga na klabu ya Khouribga ya pale nchini Morocco, ambapo baadaye Novemba 9, 2020 alirejea tena ndani ya klabu ya ASEC hadi sasa ambapo anaichezea. Lakini taarifa ambayo imeweza kutolewa ni kwamba tayari mabosi wa klabu ya Simba wamekamilisha mazungumzo na ASEC Mimosas pamoja na Yao, na muda wowote kuanzia sasa atashuka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha taratibu za mwisho kisha kuanza maandalizi msimu ujao na wenzake. Hivyo taarifa ambayo imetolewa ni kwamba Simba wako asilimia 80 mpaka 90 kukamilisha dili la beki huyo wa kulia. Ni moja ya beki ambaye ana uhatari wa hali ya juu, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Nikwambie tu kwamba mchezaji huyu Yao mu Ivory Coast amechezea vilabu vingi ambavyo huko kote amepita na ameweza kuvipa mafanikio makubwa, hasa kulingana na namna ambavyo amekuwa akicheza, hasa pia ubora wake, namna ambavyo amekuwa anacheza. Amepita ndani ya klabu ya William Vashle mwaka 2017, amechezea klabu ya Khouribga ambapo pia akawachezea klabu ya Kawkab Marrakech ya pale nchini Morocco, baadaye akaelekea ndani ya klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Ni moja ya mchezaji ambaye ameonyesha uhatari zaidi kwenye upande wa kombe la shirikisho akiwa na msaada mkubwa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wameona kwamba kuna namna beki huyu hatari atawasaidia zaidi kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu ndiye ambaye atakuwa mshindani zaidi wa Shomari Kapombe baada ya wachezaji wengi ambao wanakuwa ni wazao wanapata nafasi kwenye eneo la kulia wameshindwa kumpa changamoto Shomari Kapombe. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wameanza kuangalia sasa wachezaji wakubwa zaidi ambao wanaamini kwamba mchezaji ambaye anatoka na anayeingia ni kama vile wawe wanafanana, hasa kutokana na ubora ambao wanakuwa nao. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba wametazama zaidi.